Kimsingi ni kwamba mkandarasi ameshindwa kufanya kazi ya ujenzi wa mnada huu. Maana kazi amepewa tarehe 25 mwezi Januari ili amalize mwezi Mei tarehe 23. Hakumaliza. Akapewa muda mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 au amemaliza, hajamaliza. Leo karibu miezi mingine miwili kazi ndio iko hapa kama msingi tunavyouona hapa. Kwa hiyo ameshindwa kufanya kazi. Sasa kwa sababu ya kushindwa kufanya kazi huyu mkandarasi, moja, mkandarasi huyu tunasitisha mkataba wake kuanzia leo. Nimemwelekeza Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, mkataba huu uvunjwe kuanzia leo kwa sababu mkandarasi ameshindwa kufanya kazi tuliyompa. Mpaka leo amefanya 9.2%. Kazi ambayo ilitakiwa iwe imeshakamilika. Oh, hizi ni dalili zote za kushindwa kufanya kazi kwa mkandarasi huyu. La pili, huyu mkandarasi tumesema atafutwe na polisi popote alipo, akamatwe ili arudishe fedha ya serikali aliyochukua ya ziada. Amelipwa malipo milioni 44, 17% ya fedha aliyotakiwa kulipwa, lakini kazi aliyofanya ni 9.2%. Popote alipo huyu mkandarasi atafutwe, akamatwe, apelekwe kwenye vyombo vya sheria ili ashughulikiwe. Hatuwezi kuendelea na wakandarasi wa namna hii. Unaomba kazi mikono nyuma, alafu kishapata unaanza kuchezea chezea namna hii. Hii serikali haiwezi kuvumilia uozo wa namna hii. Wakandarasi wa jinsi hii hatuwezi kuwavumilia. Mheshimiwa Rais ametupa pesa ili tukamilishe miradi ya wananchi, halafu yeye anachezea, hatuwezi kumwangalia. Huyu mkandarasi ameacha madeni hapa kwenye kijiji hiki cha Malampaka. Ana deni la milioni 9,500,000 na amekimbia. Kuna vibarua hajawalipa, kuna mafundi hajawalipa, kuna wafanyabiashara alichukua bidhaa zao hajawalipa. Awalipe hizo pesa zao wanazodai. Asiachie kesi serikali. Anataka kuigombanisha serikali na wananchi wake kwamba imeleta mradi hapa, matokeo yake aliyepewa ni tapeli, ametapeli mpaka wananchi. Tusingependa kuona wananchi wanalalamika kwa sababu ya haki yao. Walifanya kazi yao, walitoa nguvu zao, wengine wametoa bidhaa zao, walipwe hizo pesa.